Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tasnia ya muziki wa taarab ni kubwa sana, imeanzia huko na imeletwa na wakubwa mpaka hapa. Na ukitaja listi ya watu walioleta taarab hapa, jina la MZEE YUSSUPH haliwezi kosa ndani yake, kutokana na umahiri wake katika kuitumia sauti yake. Hivi sasa afanye tena muziki huo na amegeukia katika dini. Usiku wa kuamkia leo, kutoka vyanzo vyetu vya kuaminika, tumepata taarifa kuwa MZEE YUSSUPH alivamiwa na majambazi akiwa nyumbani kwake, ambapo Gea Habib pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kuhusu taarifa hiyo. Ameposti picha ya MZEE YUSSUPH akiwa na mke wake, pia kuambatanisha na caption inayosomeka: taarifa zilizonifikia usiku huu, Alhaji MZEE YUSSUPH amevamiwa na majambazi akiwa nyumbani kwake na familia yake. Mzee anasema akiwa nyumbani kwake Chanika usiku huu na familia yake, ghafla walivamiwa na majambazi watatu walioingia. Mzee anasema alipiga makelele sana kuomba msaada kwa majirani, lakini hakupata msaada huo. Badala yake ikabidi apambane nao mwenyewe akitumia mawe na panga. Na kwa sababu wavamizi hawa hawakuwa na silaha za moto, bali walitumia baruti kuwatisha watu wasisogee eneo la tukio. Hata hivyo walikimbia, ila walifanikiwa kuchukua simu na vitu vingine vidogo vidogo. Hata hivyo, MZEE YUSSUPH amesema mke wake Malkia LaylahRashid amepata majeraha kidogo na hivyo amekimbizwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Mwenyezi Mungu amponye aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Pia vitendo hivi vikemewe kwa hali na mali, kwa sababu vimekuwa vikiondoa sifa ya taifa letu. Cha kufanya, dropisha comment yako then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @SamMisago. Chao.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.